Toka hapa Mungwe Supermarket ambapo tukio kubwa la uzinduzi wa Mungwe Supermarket kwa upande wa Sinza hapa Sinza Kijiweni limefanyika, na hapa niko na mkurugenzi mkuu wa Mungwe Super Brand. Madam, heshima yako, shikamoo.
Marhaba.
Hongera sana kwa kitu kikubwa hichi ambacho umekifanya.
Asante sana.
Okay, kwa mtu ambaye anatazama kwa mara ya kwanza pengine tunatamani kuijua Mungwe Supermarket ilianza muda gani? Labda hii hapa ndo mara ya kwanza kufungua au ni mara ya ngapi kufungua hapa?
Ni mara ya kwanza. Ilianza kama Mungwe Shop ikiwa wilaya ya Mkuranga, lakini baadaye tulifungua kampuni ya Mungwe Super Brand, ikaweza kuhudumia Watanzania kwa vitu mbalimbali na bidhaa mbalimbali, lakini kwa matakwa na uhitaji wa Watanzania tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukafungulia supermarket ambapo vile vitu vyote ambavyo walikuwa wanaviwekeza na kuvipata vikiwa kama store, sasa watavipata supermarket either kwa cash, lakini pia na wale wateja wetu ambao sio ambao tunawapata kwa njia ya ile ya kuwekeza kidogo kidogo, wanapita kama wapita njia, tukiwasogezea huduma hii wanaweza wakatupata huduma zetu kwa kirahisi zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia location ndio ina matter kwamba tumewasogezea wateja wetu Huduma Center kwa sababu HQ ama headquarter iko Toangoma. Kwa hiyo wateja wetu kwenda Toangoma kidogo kuna umbali, nasema tuje center kwa ajili ya kuwarahisishia huduma Tanzania waweze kuendelea na majukumu yao
Okay. Ndio.
Wale wanaofungua
mengine.
Okay.
kadi, wale mnaoandikishwa kwa ajili ya kufungua tayari, watu wanaanza kula huku wanaendelea kufungua kadi.
Nimeona umesema kuna mtu alisema Chanika pia mna tawi.
Hapana, bado hatujafika Chanika.
Okay, ni Toangoma na hapa na Sinza.
Ni Toangoma na Sinza. Ndio.
Okay. Pia nimeona kadi, yani kuna wale ambao hawawezi kutoa cash, umetengeneza mfumo wa kadi. Huu mfumo wa kadi ukoje?
Mfumo wa kadi ni mfumo wa kuwekeza kidogo kidogo kwenye ile kadi yako, ina maana unaweka float kwenye kadi yako, lakini muda wowote ambao utakuwa umeona kwamba una uhitaji wa vitu, baadhi ya mahitaji nyumbani kwako na hauna pesa, kwa hiyo ni rahisi ukifika kwenye tawi letu la Sinza ama la Toangoma ukiwa na kadi yako ama namba ya kadi, sisi tukiingiza kwenye system yetu au mfumo wetu, tunagundua wewe ni nani, unaishi wapi, na details zako zote za msingi na kadi yako ina shilingi ngapi, ndipo tunapokupatia zile bidhaa unazozihitaji kulingana na kiwango cha pesa ambacho ulichonacho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inamrahisishia Mtanzania muda wote anapopata uhitaji wa kitu chochote, lakini hana pesa mfukoni, anaweza kupata huduma na maisha yake yakawa yaendelea kuwa marahisi.
Ndio. Okay. Na labda kufungua kadi labda kuna gharama.
Hapana, tumetoa ofa kwa wateja wetu kwa sasa hivi, bado hatujafikiria kuweka gharama kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha Watanzania wanakuwa na maisha marahisi. Hiyo ndo kitu ambacho tunakipigania sana Mungwe, wapunguze zile gharama kubwa za maisha. Lakini pia kadi hiyo inakuwa haina makato yale ya mwisho wa mwezi.
Ndio.
Kwa mfano umeweka shilingi 10,000, hata ukikaa miaka 10 ukaja kuchukua bidhaa Mungwe, still itabakia ile shilingi 10,000 na haitatumika sehemu popote mpaka utakapokuja kuchukua bidhaa na haitopungua.
Okay. Watu wengi wamekuwa na mentality za kuamini kwamba mtu akiwa yani kwenda kununua kitu supermarket ni gharama. Je, kwenu gharama zenu zinafanana na gharama za kawaida au bei zikoje hapa? Labda mtu anataka kuja hapa Sinza.
Kwa upande wa bei, bei ni affordable kabisa. Bei zetu tumeweka ni rahisi mno. Zile zile bei ambazo tulikuwa tunahudumia Watanzania tukiwa sio supermarket, tukiwa Mungwe Shop, tukiwa Mungwe Super Brand, ndio hiyo hiyo ambayo tutakayohudumia tukiwa Mungwe Supermarket.
Okay.
Kwa hatujabadilisha mfumo wa bei kusema kwamba labda kwa sababu imeshapanda hadhi ya jina tuweke na hadhi ya bei. Hapana. Lengo letu kubwa Mungwe ni kuipa thamani pesa, lakini kuangalia Watanzania waridhike na huduma, lakini pia huduma hiyo isiwe kandamizi ama isiwaumize kulingana na hadhi ya mazingira.
Ndio.
Sisi tunatamani Watanzania wote waweze kuwa na maisha ambayo yako ya level moja. Kwa hiyo yule ambaye Mtanzania alikuwa hawezi kununua vitu vya gharama kupitia Mungwe kwa sababu anawekeza kidogo kidogo, sasa hivi Watanzania wetu wanaweza kumiliki hivyo vitu. Kwa wameshaziona wako the same level na watu wengine ambao wana maisha mazuri.
Ndio. Ndio.
Lakini wale Watanzania ambao walikuwa wanaogopa kuingia supermarket kwa sababu ya hadhi ya eneo, hadhi ya bidhaa na hadhi ya mazingira, leo hii sisi tunawaambia Watanzania kwamba utakapowekeza kadi yako, umefika labda shilingi 20,000, umekuja Mungwe Supermarket, umeingia tayari umeshakuwa na ile value na hadhi ya yule mtu ambaye kwamba anaingia yeye na keshi yake. Kwa tayari ni hakitoka kwetu, hata akienda sehemu nyingine amekosa kitu akatamani kuingia kwenye supermarket, hataona kwamba yeye ni mtu wa tofauti kwa sababu kashazoea hata Mungwe huwa naenda.
Okay. Sasa kuna mtu tayari ameshatamani kujiunga na Mungwe Supermarket, anafanyeje?
Mungwe Supermarket kwanza ukiingia kwenye mtandao wetu wa kijamii yote ambaye ni Facebook, Twitter, Instagram au X zamani ambaye ilikuwa ndo Twitter, ukisearch tu Mungwe Super Brand itakuletea peji yetu, na peji yetu either utaweza unaikuta ina linki ambayo itakuleta moja kwa moja WhatsApp, ama ina namba za simu ambazo unaweza ukapiga na ukapata maelekezo zaidi namna gani ambavyo unaweza ukafungua hiyo kadi yako, au namna gani unaweza ukapata huduma nyingine za kuwekeza kidogo kidogo, lakini namna gani ambavyo zingine unaweza kufika either uwe ufike Toangoma ambaye ni HQ kwa njia rahisi, ama ufike kwenye supermarket yetu pia huduma hiyo unaipata. Kwa hiyo ukija hapa utaipata, lakini ukienda Toangoma pia utaipata.
Utaipata.
Kote huduma tumeiweka ya malipo kidogo kidogo ama ya malipo kwa kutumia kadi.
Vipi? Lolote la kumalizia labda?
Nawakaribisha sana Watanzania na tunawaambia kwamba tupo imara kwa hudumia na tunahakikishia kwamba huduma bora ambayo tunaiahidi kila siku kwa Watanzania utaipata kwa 100% na kiwango kile kile. Lakini lengo letu kubwa kwa Watanzania ni kuipa thamani pesa kuanzia shilingi 100 ya Kitanzania sisi kwa tunaipokea. Kwa hiyo tunaivalue ile pesa ambayo sio tangible ikawa tangible kwa kutumia Mungwe Super Brand. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wa level zote, sisi tunawapokea.
Okay. Tukumbushe jina lako.
Naitwa Rehema Mohamed Mungwe, ndo mkurugenzi wa Mungwe Super Brand na ndo mkurugenzi wa Mungwe Supermarket.
Okay, asante sana.
Asante.